Akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa, wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo, ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji. Mnakumbuka majuzi hapa Rais wa Marekani mstaafu Donald Trump ambaye sasa ni mgombea urais, kulifanyika jaribio la kutaka kumuua na alipigwa risasi iliyomjeruhi, na wengi wenu mmeiona kwenye television. Kilichojitokeza kwa vyama vikuu vya upinzani vinavyojitambua, chama chake cha Republican kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Chama cha Democrat kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Hatujasikia Democrat wanawalaumu Republican, wala hatujasikia Republican wanawalaumu Democrat, kwa sababu wamejua lengo la anayefanya madhara yale ni kuwafarakanisha kama taifa. Wamekataa kufarakanishwa. Ndio maana sisi tunawataka vyama vya upinzani vikatae kufarakanishwa. Ndio maana sisi kama chama tumefanya kila njia kukataa kujiingiza kwenye mijadala ambayo haina tija. Zimetoka kauli za vijana wa Chadema wanaitwa Bavicha, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema "Samia must go". Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme "Samia must go", yuko pale kwa mujibu wa katiba. Na atamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawaridhiki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia, ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya Chadema "Mbowe must go", zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya Chadema wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyinyi mnajua imetokea zaidi ya mara tatu, Mbowe must go, ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Lakini tunapokea taarifa. Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya.
CCM ni kama wamewajibu Chadema kuhusiana na maandamano ambayo wanataka kuyafanya, lakini pia ile kauli mbiu yao ya "Samia must go". Umemsikia hapo katibu mkuu wa CCM Taifa Emmanuel Nchimbi akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam muda sio mrefu sasa. Amezungumza hapo kwamba kuna watu wanataka kuwafarakanisha, kwa hiyo ni bora Chadema na CCM wakaungana kupinga hayo mauaji na kuwatafuta hao wanaohusika na mauaji. Umemsikia kwa kirefu kweli hapo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment usikie zinasemaje. Huyu anasema ajibu swali moja tu, ni kwa nini CCM hawatekwi? Akijibu mnishtue. Jamaa anahoji hapo. Huyu hapa anasema waungane kuandamana CCM na Chadema. Anasema basi muungane CCM na Chadema kuandamana kuwasaka watekaji. Jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema Mungu akijibu ombi lako Wewe unayesoma. Okay, anasema hawa watekaji wanaoteka wapinzani tu ni wakina nani? Anasema issue ni kwamba wanaouliwa na kutekwa ni wanaokosoa serikali ya CCM. Jamaa amejibu hivyo. Anasema chama hiki kimenitoa rohoni. Anasema yani uungane na muuaji. Anasema mfano wako uendani na context ya utekaji. Hadi tarehe 23 wawe wamepatikana tu. Anasema huyu jamaa haya, anasema da, kwa hiyo Chadema na CCM ndio vyombo vya usalama? Anauliza hapo. Anasema nikihama Tanzania nikihamia Gaza nitakosea ndugu zangu? Sasa anaongea nini ndugu zangu? Anasema kaongea pointi sana. Huyu hapa anasema huu ni mtego huu, nimeshashtuka. Jamaa amecomment hivyo. Anasema kupanga ni kuchagua. Anasema genge wakati unalijua hilo genge. Anasema mbona nyie na CCM, nyie wa CCM hamtekwi? Anasema mzigo upya umefika. Anasema bana haya mapya kweli kweli. Anasema hakikisheni tu mpaka tarehe 23 Septemba hao waliopotea wapatikane, sababu hao ni Watanzania wenzetu. Hii ishu haipo kichama, isipokuwa Chadema wameamua kulibeba hili jambo kwa kushirikiana na wananchi. Basi na nyinyi CCM mnatakiwa muige mfano wa Chadema kwa kushirikiana na wananchi na sio kuwapelekea shutuma za kutoa kauli tata kwa upande wa upinzani. Anasema Voice of Power and Authority, kuna propaganda kubwa sana ya kuchafua amani ya hii nchi. Tuwakumbushe tu huo uhuni wote au hombo hivi. Anasema shida ni kwamba wanatekwa vyama vyote. Kama kweli letu moja, tunataka haya maandamano ya Septemba 23 yahalalishwe, watu waandamane kupinga utekaji, ubakaji, uuaji, ulaji wa kodi zetu bila sababu. Acheni waandamane wananchi, sawa. Huyo Samia aendelee kubaki madarakani, lakini kama kuna kitu haviko sawa, tunahitaji marekebisho ikiwemo katiba. Kwa hiyo huo muungano uwe ni wa haki. Anasema Watanzania bila nyie hakuna mahali tafika. Okay, anasema hasa huo mfano na uhalisia ulipo ni vitu viwili tofauti. Anasema mauaji huwa haijalishi ni chama gani, kwani na wao wana migogoro isiyoisha. Pengine ni mauaji yanatokea kwenye chama chao wenyewe, wanamchonganisha mama yetu. Kikubwa wapatikane wauaji, lakini mwacheni mama wa watu kwa muandama, ikiwa na yeye anaumia kwa vitu vinavyotokea. Tuzidi kulilia Mungu, watajulikana tu. Anasema hekima ni dawa ya jamii. Anasema serikali iliyopo madarakani imeshindwa kazi ya kulinda raia na mali zao. Anasema nyie ndio wenye dola, ndio wa kutafuta wauaji. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya jibu la CCM kwa Chadema. What's your comment kwa upande wako? Tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.